Crazy Rocket now available on PMBet.
Quality bro. Yaani sikiliza, sasa hivi dabi ishatoka kwenye mvua, si mvua ikinyesha Simba anashinda, ishatoka huko. Dabi ishatoka kwa waganga. Dabi sasa hivi ni kwenye usajili tu. Kama unafanya usajili mbovu, utafungwa hata mara 100. Hata mara 100 unafungwa kwa sababu dabi ni quality. Marefa wameimprove sasa hivi. Masuala ya kubalance balance hamna. Ukianguka ukijiangusha anakuambia inuka. Inuka. Ukifunga goli la offside anakuambia offside. Kwa hiyo dabi ishabadilika, dabi sasa hivi dakika 90 quality pale, na kama tujirekebisha kwa hichi tunachokutana nacho, basi timu itafungwa hadi siku ya mwisho.
Yanga walikuwa bora wapi katika mchezo wa
Yanga walikuwa bora kila kitu, mbinu za mwalimu, wamefanya pressing nzuri, wamezuia vizuri. Unajua kumzuia Ateba asifunge sio kazi rahisi, ni mforward mzuri. Umeelewa? Tunaona licha ya ubora wa mabeki wa Yanga lakini katengeneza nafasi. Au unasemaje mwanangu?
Mwalimu, mwalimu,
Sasa kwa nini usisemea Simba?
Siwezi.
Kwa nini?
Over my dead body.
Simba, sasa angalia rangi ambayo umeivaa.
Hii jezi nilinunua jana, jezi yangu ilichana bro.
Mwalimu, mwalimu, hebu tuambie, unaweza kuambia nini Mchome baada ya matokeo ya hapo jana?
Kwanza Mchome, nataka nimwambie jambo moja. Ile issue yako ya jana, waandishi mshawabaini wapo watano ambao wamechana ile jezi. Ile jezi pesa zako umetoa mwenyewe, umeenda kununua. Waliowachana mmoja kesho tunaenda kumchukua pale station. Station. Sikiliza, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki. Mtu akifanya upuuzi lazima awajibishwe. Tushachukua RB, tunaenda pale station kumchukua mmoja, alafu tunampeleka Buguruni. Hatumpeleki Central Police kwa sababu si karibu pale. Tunachukua pale tunampeleka Buguruni. Hilo ni zaidi ya shambulio la mwili.
Yaani sikilizeni jamani. Mimi nilifanywa leo tukio la kuchaniwa jezi, wale ni familia. Unajua wana Simba wana hasira sana. Kwa sababu ukiangalia uwanjani unabondwa, ukirudi nje unapasuka, ukiingia kwenye akaunti ya Mchome ya moto. Alafu bahati mbaya ukutana na Mchome afu nakuja na confidence. Jana kiukweli walikuwa ni watu wengi sana. Nilikuwa naonea huruma kwa sababu nilikuwa najua kinaenda kutokea nini. Kwa ikabidi mimi niwe mpole. Jamani jezi mnataka kuchana, achaneni. Kwa kweli mwalimu, mimi naomba muwasamehe.
Basi kama wanasamehe, mimi nitakununulia jezi mpya.
Nitashukuru sana. Jamani nimepata ofa ya jezi nyingine.
Sema asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Mwalimu, mwalimu unamnunulia jezi ya timu gani wewe? Mwalimu sema kabisa unamnunulia jezi ya timu gani?
Jezi ya Yanga mwalimu.
Mimi nakununulia jezi ambayo wamechana, si ndio? Ile ambayo wamechana uivae kwa sababu ndio timu yako.
Kabisa. Yaani mimi niwaambie tu mashabiki, jamani kuchana jezi ya Mchome sio solution.
Hauna timu nyingine zaidi ya ile.
Solution ni kusajili wachezaji wazuri. Mimi mkitaka page yangu iwe na like moja, comment mbili. Simba imbabue Yanga goli 5. Simba imbabue Yanga goli 3 bila. Sasa mimi na post nini? Lakini ukiingia uwanjani mguu, ukiingia uwanjani unapasuka.
Nje ya uwanja unapasuka.
Nitajikaza. Nitajikaza lakini nitashindwa kuvumilia. Nimejaribu mchana kuwatetea nikawa hadi mnafiki. Nimejitahidi hadi mchana kuwa mnafiki kusema leo tunashinda, lakini ndani naamini hawa wachezaji wanapopenda kiki hao tutatoboa kweli. Shida kubwa inayotutafuna ni msemaji anawapaisha sana wachezaji.
Wachezaji unapunguza midomo.
Wachezaji wanavimba. Wachezaji wakivimba kinachofuata mambo yanakuwa magumu kama yale uwanjani.
Kabla mechi haijachezwa anaongea. Mimi naenda kunywa.
Mpira Chama kapiga nje kwa huruma. Si bahati mbaya tu hivyo. Yo, mpira uko unaenda nje yule. Anauliza tena ndani.
Sasa pale Kayoko anaingia vipi?
Sasa pale Kayoko anahusikaje? Mapenzi tu, lakini olo ni olo, dabi ishapata mwenyewe. Masuala ya dabi haina mwenyewe, kauli dabi na mwenyewe.
Sisi dabi yetu bwana Kagera.
Dabi ya hawa imebakia ni ya Singida Black Stars na Yanga.
Bwana na Kagera. Na Kagera.
Singida ndio bakia timu yenye uwezo kuachana.
Kwa sababu Kagera ndo na challenge kuliko hata Singida. Umeelewa?
Hiyo mechi inavuka.
Za.